Yes, mambo vipi? Kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Ni Esco. Najua uko na afya kabisa, lakini pia hata sisi hapa tuko vizuri. Na right now kwenye meza yangu niko na mgeni mwingine leo hii, na imenibidi nimtafute kwa sababu juzi kulikuwa na mchezo kati ya Taifa Stars na Congo kama unakumbuka, na mchezo ule tulipoteza sisi bwana, tulifungwa, na kiukweli haikuwa taarifa nzuri sana, hasa kwa sisi ambao tunatamani kuona timu yetu inasogea mbele. Sasa watu wengi sana walizungumza kuhusu ule mchezo, lakini mgeni wangu yeye pia aliugusia ule mchezo before kuchezwa, akauchambua. Unajua kuna wale ambao wanatabiri labda timu gani itashinda, lakini yeye alitabiri katika uchambuzi na watu walishangaa sana kwamba amekuwaje ameweza kutambua mchezo utakuwaje na kutoa uchambuzi wake. Huyu bwana ni mchambuzi wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo nimesema nimtafute tuzungumze naye. Of course kuna mengi ya kujua kuhusu yeye, na kama nilivyokuambia ni mchambuzi wa vitu mbalimbali. Anaweza kugusa kuhusu watu, kuzungumza kuhusu michezo na vitu vingi. Utamfahamu hapa hapa. Mimi namfahamu kama Piela.
Naam.
Brother Piela Isa.
Naam, naam, naam.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Nimesema Kiela nikachanganya kidogo hapo, kumbe ni Piela.
Malaki wengi wanajua Piela kutoka Mbeya, kumbe mimi ni Piela kutoka Songea.
We ni Mngoni.
Naam, Mngoni.
Eti
Bombi Nyumbi, Wangoni wa Dar es Salaam sisi.
karibu sana.
Asante ndugu yangu bwana kwa mambo namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda bwana.
Mambo yanaenda. Okay. Yeah, kama nilivyosema mara ya kwanza nilikutambulisha hapo, uliweza wewe ni mchambuzi wa vitu mbalimbali.
Ndio.
Umeona, unaweza kuzungumza vitu ukavielezea na watu wakashangaa.
Ndio. Ndio.
Juzi kwenye mchezo wa timu yetu Taifa Stars na Congo, ulichambua ule mchezo na matokeo yalikuja tukafungwa.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwanza ambaye pengine hajasikiliza ule utabiri wako, nataka kidogo utukumbushe ambacho ulikifanya siku ile.
Naam. Ndio.
Ulichambuaje?
Matokeo siku zile nilichambua kwamba unajua mimi sibezi sana katika matokeo. Mimi nilijaribu kuangalia mchezo mzima, the way tutakavyoingia uwanjani, na nilijaribu kuambia Watanzania kwamba mchezo utakavyokuwa tucheze mchezo gani ili tushinde. Naomba tucheze mpira ambao wa kujitoa sana, mpira ambao wa nguvu, tofauti na mpira wetu ambao tuliofundishwa, kwa sababu Kongo na Tanzania tunafanana kitabia za kinyota. Kwa hiyo tukijaribu kucheza katika hali yetu ya ufundishwaji na sisi na wale wakacheza katika hali ya ufundishwaji, kitachotokea ni suluhu au yoyote kufungwa goli la kimazabe mazabe. Lakini yoyote yule ambaye atakayecheza mpira wa kiundava, wa kinguvu, wa kujitoa jasho na damu, ataondoka na matokeo. Na ndivyo ilivyotokea.
So wewe huwaga uangalii utabiri kwamba itakuwa ngapi ngapi, unaangalia mfumo wa mchezo utakuwaje.
Unajua mimi nishazoea sana kutabiri hasa katika watu ambao wenye shida. Kwa hiyo watu wenye shida sisi huku tuna kikomo chake cha kumweleza mtu shida yake. Kwa sababu kuna mtu anakuja ofisini kwako hana uwezo wa kujitibu, lakini ndio anahitaji kujua shida yake. Kwa hiyo unamtazama mtu unamueleza, lakini huwezi kumueleza yote kwa sababu utampa msongo wa mawazo. Na ndivyo huku katika idara zingine waga sipendi sana kutoa matokeo yatakuwaje. Unajua ukisema matokeo yatakuwaje, kwa watu ambao labda wasionifahamu watachukulia kawaida. Kwa watu wanaonifahamu Dr. Piela Issa ni mtu ambaye ana uwezo wa design gani ambao Mwenyezi Mungu amemgea, watashtuka kidogo. Kwa hiyo mimi hali ile sijaipenda kama mtaalamu wa hizi habari, sikupenda, na ndio maana nikaamua tu niishie pale. Lakini mimi waga naona mpaka matokeo, lakini yote hiyo haikuwa na sababu ya kimsingi.
Yeah. Okay.
Ukizoea hivyo ili watu wanijue uwezo wangu, watu jue hivi, italeta shida huko sasa katika upande wa maradhi. Bi maana mtu unaona kwa sababu ugonjwa huu utibiki na final ni hili.
Okay.
Hataki kufika huko.
Okay.
Naam.
So Bwana Piela, wewe unagusa sehemu mbalimbali.
Naam.
Utagusa kwenye kama ni michezo, kama ni kwa watu, kama ni sanaa, iwe ni muziki, iwe ni filamu, kote huko wewe unacheza.
Naam. Ndio.
Yeah. Tanzania michezo imekuwa inapendwa sana na ina mashabiki wengi.
Naam.
Ukitazama siku ya wananchi, Watu wanajaa sana Simba Day watu wanajaa sana, lakini pia ligi ya msimu huu imekuwa na inafuatiliwa sana.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia sasa hivi Yanga wako moto sana, Simba nao ndo hivyo. Ukiangalia kati ya Yanga na Simba msimu huu unazionaje hizo timu hasa katika kuchukua ubingwa?
Kisoka ukichukua ipi timu kubwa yenye uwezo wa maamuzi ya kinyota, umeelewa vizuri eh? Utakumbana na Yanga, umeelewa vizuri eh? Ila kinyota Yanga, hata viongozi kama wananijua, yani Yanga wana, yani ile herufi au jina lao lote linawahukumu kuchukulia masihara na jambo. Waga wanapoamua kufanya jambo lao wanaotwa masihara, na masihara yao yapo kwenye jokes, yani hawako serious na jambo. Simba ukichukulia Simba, herufi yao bimaana jina lao kamili ni jina ambalo huwa halina bahati. Halina bahati, linaweza likaanzisha jambo alafu jambo likaja likawatoka katika mazingira ya utata, lakini huwa wakiamua swala lao wanakuwa wako serious. Kwa hiyo kinyota ya jina Yanga wako juu, lakini kimatokeo sasa ya utendaji Yanga kinachowaangusha masihara na mzaa na jokes. Yanga wanapenda mkae mcheke mfurahi, Simba wapendi hicho kitu. Yaani bi maana hata katika kambi zao mimi sijai kufika, lakini ukikuta uongozi wa Yanga na Simba, uongozi wa Simba wapendi masihara. Kwanza wepesi kupaniki na wepesi kuchukua maamuzi katika swala lolote, wako serious kwa sababu wanajijua kwamba wao ni watu ambao wanaweza wakasha jambo na wakafeli. Kwa wako serious. Na ukija Yanga alkadhalika, wao ni watu wa jokes, hata vikao vyao vya ndani vinaweza vika vina masihara mengi, vina mzaa mwingi. Umeelewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo ukija kuangalia hapo ndio hivyo. Kwa hiyo hata kama mkosaji akishajitambua tu yeye, akija mtu, kwa sababu kuna kamati ya ufundi. Sasa kuna watu mule washaeleza madhaifu yao. Kitu kinachotukosti sisi tunapenda sana kudharau vitu kutokana na imani ambazo tunazopandikizwa ukubwani.
Okay.
Kwa hiyo lakini kama umewekwa watu serious, na ndio maana hata katika mambo menginewe kukiwa kuna mtu serious ambaye anakusukuma, anakukumbusha, unajikuta una ufahamu mkubwa juu ya iko kitu kwamba wewe madhaifu yako ni haya. Kwa hiyo usilete madhaifu katika hili.
Yeah.
Basi.
Okay.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo katika chambuzi zako mara nyingi unazingatia nyota.
Mimi bwana, unaweza ukanitajia tu jina lako kamili. Umeelewa vizuri, nikakuchambua. Lakini mimi siishi katika jina. Nakwenda muda, saa na wakati. Unajua usione tu jua asubuhi kuna ubaridi mzuri, baada ya mchana mchana kuna kajua, jioni jua linazama. Usione masaa yanabadilika. Umeelewa vizuri? Kila kitu kina nyakati zake, kama unavyoona vile nchi inavyoendeleshwa. Umeelewa vizuri eh? Kuna muda askari wa barabarani utawaona, kuna muda unakuta askari wa barabarani wanaondoka, kuna muda kitabia nchi iko hivi. Ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu alivyoisuka nchi yake. Ndio hivyo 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 kuna tawala pale zinatawala. Kwa hiyo mimi mbali na jina naangalia wewe unataka, umekuja kwangu au unataka kujua kitu kutoka kwangu. Umeelewa vizuri eh? Unaniuliza saa ngapi, muda gani? Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi nazingatia muda, jina lako na siku.
Okay.
Nikicombine kwa pamoja kama table vile imekaa kichwani nakupa jina. Lakini pia jina lako siangalii mimi tu jina linalotajwa, naangalia kundi lako. Bi maana kule ulipo, yani vile unajua Mwenyezi Mungu hajakurupuka tu akatumba akatuleta. Kwa macho kuna ngozi nyeusi, kuna ngozi nyekundu, bi maana nyeupe ndo wazungu wao, na maana hivyo sio mtaalamu sana wa rangi. Lakini pia hata nywele, kuna nywele za kipilipili kama zetu, kuna nywele za singa, kuna nywele za singa sijui rangi fulani rangi fulani. Wewe kwa macho unaziona hizo. Lakini katika vitu ambavyo wewe usivyovijua, Mwenyezi Mungu pia ametugroupize. Yaani kwamba inawezekana bwana mimi Piela Isa na wewe Esco, the way kule tulivyoumbwa, lakini hatukuwekwa katika kundi moja. Ila kuna mtu mwingine nipo naye nimetoka naye kundi moja. Yaani kuna makundi yapo yani. Wewe ukija duniani lakini kundi lako la mtu fulani, kundi lako la mtu fulani. Na ndio maana hata katika ndoa najaribu kufika huko, hata katika ndoa unapona kuna baadhi ya mwanaume anapoenda kumuoa mwanamke sio katika kundi lake, lakini anatakiwa amjue. Asipomjua shida ndio utaanza mikingano na kwenda. Ambao wazee wa zamani wakaambia hawajaenda na nyota, hawajafanya nyota, ni makundi huko. Kwa hiyo Sijui nizungumzeje ili niweze kueleweka katika hilo, lakini nadhani
Okay. Yeah. Yeah. Elimu hii ni pana sana jinsi ambavyo umeielezea.
Naam.
Nataka nielewe brother Piela Isa, huu ufundi na hii elimu uliipata wapi?
Naam. Ndio.
Yeah, kuweza kuwa unaweza kuchambua vitu mbalimbali.
Mimi niseme kwanza ni karama tu ya Mwenyezi Mungu, lakini asiyekubali kwamba fulani amenipa mwanga atakuwa ni mchoyo wa fadhila. Mimi niseme kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Mwalimu Athmani. Ndugu yangu ambaye nimezaliwa natoka Kibaha, almaarufu anamuita Dume. Huyu ni mtaalamu sana wa nujumi ambaye shekhe wetu ni Sheikh Saidi. Umeelewa vizuri eh? Ni mtaalamu sana wa nujumi wa mambo haya. Hakunifundisha kama kunifundisha, lakini wakati nafanya naye kazi alinikuta katika ofisi yangu wakati nimetoka zangu nje, ndo nimefungua sasa ofisi, akapenda tufanye wote kutokana na upambanaji wangu na tumeshazoeana, tumetoka wote Kibaha.
Yeah.
Akapenda tufanye kazi. Lakini yeye alinipendea kwa staili yangu, yani madini niliyokuja nayo kutoka nje, mfumo wa kazi yangu wa kitiba ninavyotaka niuendeleshe, naye akaja ana lake.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nikanapendezwa na kile kitu anachokifanya. Kwa hiyo mimi nikawa namsikiliza, afu namuuliza hivi siku fulani nakoje kwaje, siku fulani nakoje kwaje, yani akakavya ananizungumzia katika hali ya kawaida kawaida, anifundishi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi baada ya kujua kumbe mfumo ndio huu, basi nikawa sana naenda sehemu tofauti tofauti kupata elimu kwa walimu tofauti tofauti waliopo ndani ya nchi na nje ya nchi. Mimi ni mwepesi sana wa kuzurura kutafuta elimu.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta nimechanganya walimu kibao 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 kibao, wote wakawa hapa. Kuna walimu wa Nigeria, kuna walimu wa South Africa, kwa vile nimeishi sana kule. Kwa mfano kama sehemu moja unaita Overport City pale Durban, kuna sehemu moja inaitwa Overport City. Kule kuna walimu wazuri sana wa hizi mambo na hata tiba hizi asilimia kubwa sana nimejifunza kule kule. Wanakuita Chathwest. Chathwest ni sehemu ambayo wanakaa sana Wahindi, ipo ndani ya Johannesburg. Ipo ndani ya Durban. Kwa hiyo hivyo vitu baada ya kujua kwa huyu nikajaribu kuhangaika hangaika sasa kwa wataalamu tofauti tofauti, nikaja hatimaye na uwezo mkubwa sana wa uchambuzi.
Okay, kwa hiyo kwa sababu ulitembea sana na kufunzwa na walimu wabobezi wanasema.
Naam. Naam.
Okay, sawa. Kama nilivyosema before, unaweza kugusa sehemu nyingi sana.
Ndio.
Utagusa mtu nini, hata hivi kwenye michezo kama hapo umegusia mchezo juzi ule, lakini pia katika sanaa hii unaweza kugusa hata wasanii. Labda nataka uniambie hichi kitu nione unaweza kujibu vipi.
Ndio.
Watu wamekuwa wanatamani sana kuona wasanii wetu wakubwa Diamond na Alikiba siku moja kuja kupatana pengine kwa pamoja, kufanya kazi pamoja.
Ndio.
Imekuwa ni maombi ya watu wengi sana.
Ndio.
Na nataka nielewe kwako wewe hili unalitazamaje? Inaweza katokea siku moja pengine Alikiba na Diamond kuja kuungana pamoja na kufanya kazi, yani kuwa pamoja ambapo watu wanatamani.
Mimi nikwambie kitu. Samahani mashabiki ambao wanaonisikiliza. Binafsi mimi ni kijana, nafuatilia muziki. Na sio tu kufuatilia, mimi najua kutunga na kuimba. Najua kutunga na kuimba na nishafanya production tofauti huko nyuma, ila maisha yalikuja nikadondokea huko. Umeelewa vizuri eh? Lakini pia samahani, sipo katika utimu, lakini mimi napenda package nzima ya Diamond. Nampenda sana. Yaani package yake tu naipenda ya sanaa na kajiweka hivyo. Lakini ukija katika upande mzima wa uwezo binafsi wa nyota bimaana walivyozaliwa katika tumbo za mama zao na kuja duniani na kuanza katika game na wamekutana, kinyota Alikiba iko juu sana. Yaani Diamond maana anaitwa Nasibu, si ndio? Nasibu na Ali vitu vili tofauti. Ali yuko juu, ndo nyota ya kwanza duniani. Yeye ndio mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kinyota duniani.
Okay.
Sio Tanzania au sio na Nasibu tu, yani hata umlete Juma, Athumani, Asha, sio Ali, sio nani, yani wote hao wako chini ya nyota yake. Nyota yake ni kubwa sana. Ni nyota moja kubwa sana, ila ina madhaifu yake. Na ya Nasibu ni nyota kubwa sana, lakini haimzidi ya Ali hata kwa theluthi, ila ina madhaifu yake na ina viujanja vyake. Yaani hapa katika watu na kuelewana wanaweza, kwa sababu nikwambie tu ule ukweli. Nyota ya Ali uwaga, yani nyota yake automatically, mimi nikwambie hiyo kweli, sijawahi kukutana naye na sijawahi kukutana na Nasibu, lakini nyota ya Ali huwa haina kinyongo duniani, yani haihifadhi kinyongo. Nikisema haihifadhi kinyongo utakuwa umenielewa eh? Haihifadhi kinyongo, yani Ikishakuonyesha tabia hii haipendi, imeshatoka muda huo huo. Sasa hizi sintofahamu tunazoziona zipo katika watendaji wao wa kazi huku chini, ambao mimi siwezi nikaingilia, lakini ukiniambia nyota Ali hahitaji kinyongo. Nyota ya Nasibu pia inakwenda kutoa nyongo na kumaliza hapo hapo, lakini inanongwa nongwa. Nyota ya Nasibu, hata hawa watumishi wake, bi maana wafanyakazi wake wanaodili nao wajiangalie sana. Yaani Nasibu swala la kukupiga chini ni kitu cha kawaida sana. Wakukuchukulia maamuzi ni kitu cha kawaida sana, kwa vile nyota yake ina hasira. Yaani Nasibu unaomuona mimi katika vyombo vya habari sivyo alivyo, anatengenezwa. Lakini tabia yake ni mtu ambaye ukimkera anakupa majibu hapo kwa hapo. Tupotezeane, tupotezeane. Tufanye ambaye Ali haiko hivyo. Ali ni mtu ambaye ana hekima sana. Sio, umeelewa vizuri? Na tangu utotoni hao ni watu wenye hekima, hata utotoni wao katika makundi yao watu wakigombana, yeye ndo msuluhishaji. Ni mtu ambaye hanaga nongwa, hapendi hicho, ukimuumiza sana atalia tu. Sio Nasibu. Nasibu nyota iliagi. Hiyo itakupa shiti, itakupa matukio mpaka mwenyewe utakimbia. Iko hivyo. Lakini sema sasa hapa ni kujua, je, Nasibu anazungukwa na watu wa design kama mimi? Je, Ali anazungukwa na watu wa design kama mimi? Kuloteti zile tabia zao bwana, sikiliza hapo hivi. Kwa sababu hata ukija kuangalia ukubwa wa design wote hapo utakuja kutokea wa kikazi zao, bi maana kuna mtu kwa anamdrive mtu. Usione brother hata wa India wanaendelea kibiashara. Kuna watu wanaambia sikiza, huyu anakuja kukopa hela Anataka milioni ngapi? Milioni 100. Mpe milioni 20 tu huyo. Kwa hivyo anaweza asikurudishie, kuna asilimia kubwa sana kutokurudishia. Yaani kuna watu nyuma, mtu anakuendeleshea biashara yako. Umeelewa vizuri? Hata hizi biashara za kusafiri, kuna mtu anakuambia vileo usitoke. Japo si kufuru kama labda watu wanaweza wakatafsiri kwamba unampangia Mungu, unafanya vipi? Ni uhaba tu wa elimu. Lakini Mwenyezi Mungu alimtofautisha binadamu na mnyama kwa sababu binadamu anaweza kufikiria, mnyama afikirii. Mnyama ana akili ila afikirii. Huwezi kukuta mnyama anafikiria, hakuna. Ila binadamu ana bawabu. Ndio tofauti ya kitu chochote kwamba binadamu na mnyama, binadamu na mmea, uko tofauti hivyo tu.
Okay. So hawa ambao wanatamani pengine siku moja mashabiki kuona Alikiba na Diamond kuwa pamoja, inawezekana?
Mimi nikwambie kitu kimoja, nimeshaeleza tabia. Tabia ya Nasibu ikikupa shiti imekupa, au ikikupa tukio imekupa, inakwenda kusafisha na kutoa. Tabia ya Ali kuhifadhi kabisa haina. Inamaanisha vile utakavyoonyesha tabia. Yaani itamaliza pale pale kama shit, kama itakavyokujibu itakujibu pale pale. Lakini huwa haihifadhi chuki. Yaani haihifadhi chuki wala haikumbuki hicho kitu, itaangalia mustakabali mzima wa maisha yake, kwa sababu nyota yake ni nyota yenye kutegemewa sana.
Okay.
Na ndio maana usishangae mtu kama Ali akawa na watu wengi sana wenye fedha, lakini hawamsaidii kitu chochote.
Okay.
Yaani mtu kama Ali anaweza akawa na watu wenye fedha kibao wanamzunguka, hawasaidii kitu chochote, ila Ali hata mke wake hata familia yake inaweza akaswali kamuuliza, mbona wewe una watu wenye fedha sana na hawakusaidii? Ila wale watu Ali anza akakutana nao wakiwa wana shida tofauti tofauti, lakini baada ya kuwa na Ali tu wakafanikiwa. Bi maana hata Chidi na yule mwenzake Kili yule, wale wasiangalie kwamba Alikiba sisi hatubebi, labda hatupi hela, hatu brand kama wengine kama wasanii wa makundi mengine wanavyofanywa. Yaani Ali kitendo cha kukubali kaa hapa, uwe kweli wangu, unatembea na mimi na kukubali. Yaani kitendo cha kuingiza moyoni tukashakusaidia pale na utapiga hatua. Na msaada mmoja tumeuona. Wangapi washakuwa katika makundi na wametoka na bado wanahangaika, lakini wale kwa nini wametoka na wamedakwa na Harmonize? Tayari kashawasaidia kinyota, ujue kashawapandisha daraja. Yaani Ali msaada wake mkubwa, hata watu wengine wanatafsiri kwamba Ali ni mtu ambaye akusaidii kifedha. Yaani yule hajaumbwa kutoa fedha, yule ameumbwa kukubali tu kukumbatia. Kisha kukumbatia tu umetoboa. Hata wasichana wake kwa mfano kama mkewe au nani, yani yoyote yule ukishakuwa na shida, ukiwa karibu na Ali tu, Ali akishakukubali umetosua.
Okay.
Yani namba yake iko hivyo. Sio lazima akupe. Sasa Nasibu yeye bimaana Diamond nyota yake. Sio umeelewa vizuri? Nyota yake yeye uwezo ukikaa nayo tikikukubali kukusaidia hakuna. Ila nyota yake inatoa. Umeelewa vizuri? Nyepesi kutoa, kukupa. Ila ile inachokupa ukiichanganya kidogo tu inakukatia mawasiliano. Haikupoli ile inakukatia mawasiliano, ikikukatia mawasiliano inakukatia kweli kweli. Ila uwezo wa kukusaidia tu ukiwa karibu na Diamond tu, kama hajakupa hela, do unaweza ukachina hapo, sitoboa hata kidogo. Yaani utoboi nakwambia mpaka akuwezeshe fedha yake anayoipata yeye.
Oh.
Okay.
Na ili ukae nayo una akili nyingi. Kwa sababu namba hiyo ni namba ambayo yenye kupanic na namba ambayo yenye huruma, namba yenye huruma ya kutoa, yenye huruma ya kila kitu, lakini sio kukupenda yeye tu akikuridhia akikaibe pasipo kukupa hela utoboe. Autoboy. Ila namba ya Alikiba, nyota ya Alikiba, kitendo cha kukubali tu kuwa naye, yani akisha kukubali bwana fulani Esco, mambo vipi ndugu yangu, au siku kaka kumbuka kupigia simu au umempigia simu kapokea, kasave namba yako, tayari pale tuna mambo yako yanaanza kukunjuka hizo nyota.
Okay.
Ndio kusema mtu fulani anatembea nyota mtu fulani hivyo. Kuna nyota zinatembelewa na kuna nyota zingine hazitembelewi.
Lakini okay. Lakini Chidi na Kili walitoka.
Walitoka kinyota, nikwambie kitu. Nyota ya Ali bi maana ndio Alikiba. Nyota ya Ali nishakwambia hivyo. Yaani mara nyingi ukikaa nayo ukitaka ikupe fedha au ikupe michongo, ikubebe, ikushike, yani hali ya kushika kupeleka sehemu fulani, akuleta pesa SNS, fanya kipindi, utachina. Ukishakuwa nayo kuna mambo yanafunguka, jiongeze wewe mwenyewe. Cha msingi wewe unaishirikisha, usiifiche. Ni moja pia kutembea na nyota yake. Umeelewa vizuri? Bi maana hata familia yake kama mke wake, akitaka mke wake anapokwenda paharibika amfiche Ali. Serious nakwambia. Yaani nakwambia hichi nakwambia. Yaani mke wake kwa mfano Ali akitaka hata kwenda sehemu fulani akiwa anamficha Ali, alafu Ali akaanza kudauti umba kana nificha huyu. Kwa mfano kaenda sokoni hamwambii, kaenda sehemu fulani hamshirikishi. Sure nakwambia kila anachokwenda kula kitofanikiwa mpaka amshirikishe, mume wangu naenda sehemu fulani, mume wangu naenda sehemu fulani. Kwa mfano kama wale vijana wake wa kazi, brother Ali, mimi naenda sehemu fulani kufanya interview bwana, kuna mtu kanipigia simu, nenda shida wewe nenda tu mdogo wangu, kule anapokwenda atafanikiwa. Yaani iko hivyo. Sasa hapa isitafsiriki kwamba kwani Ali Mungu, Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu na uwezo wao.
Okay. Kwa hiyo kumbe kuna mtu amebarikiwa kuwa na kitu fulani kwa ajili ya watu fulani.
Amebarikiwa. Ukiwa karibu naye tu umemaliza.
Oh.
Na kuna mtu mwingine unaweza kuwa karibu naye na usifanikiwe. Sasa kazi kao na wataja hawa. Unaweza kuwa karibu na Diamond na usifanikiwe, lakini ukiwa karibu na Ali tu umefanikiwa. Sasa isitafsiriki kwamba eti Bwana Nasibu ana jina kubwa kwamba kwa nini ukiwa na star kama alipo usijulikane? Hapana. Hapana. Usimeelewa vizuri? Yaani sio lazima. Yule kaumbwa kutoa, Alikiba hajaumbwa kutoa. Yaani Alikiba kuipata, yaani Alikiba ni mbaili mchaga mwenyewe anasubiri. Ila ukikaa naye hutokaa usikie pumbavu, maneno yote ya kebei hutokaa uyasikie kwa kutoka kwake. Ni mtu ambaye kimya kimya na akiamua kumaliza na kumaliza kimya kimya akamaliza. Bwana Nasibu yeye atakuchana. Sikiliza, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 atakuchana. Ila ukikaa naye atakupa mikakati mingi sana ya michongo ya kutoboa. Yeye anakaumbwa kuongea. Bi maana nyota ya Ali sio ya kuongea, ila nyota ya Nasibu ni kuongea na kuchukua maamuzi. Bi maana maamuzi ya kukusaidia, maamuzi ya kukupiga chini, hayo yote yeye anayo. Na hata uongozi wake ule una haki ya kugewa ongera. Mimi nakwambia tu ule kweli. Kuanzia salamu, sijui nani, wala na haki kugeongea kuiendelesha ile namba. Ile namba kuendesha inatakiwa kazi kweli kweli, kwa sababu ile namba ina matukio. Nadhani utakuwa umenielewa.
Okay. So kwa maana hiyo kina Ali wote wako hivyo.
Kina Ali yote wako hivyo, sijui ni kujibuje hapo katika hilo, lakini niseme yes, ila kila mmoja na matukio yake kutokana na shughuli anayoifanya. Kila mmoja na matukio yake. Kwa hiyo Ali wewe ambao unanisikiza mwingine ambaye sio Alikiba, ukihitaji kujua kujitambua vizuri basi uko hivyo, lakini ni watu ambao wanasibiwa sana na wivu. Hata ndoa zao mara nyingi zinayumba kupitia wivu, au kina Ali wote. Ila wana matukio kutokana na shughuli zao. Ila wakitaka kujitambua nijue shughuli yake anayoifanya vizuri. Kwa hiyo ndo tunajaribu kuichambua vizuri, lakini kijumla tu ni watu ambao huwa hawana maneno mengi, wanasumbuliwa sana katika ndoa zao, na tatizo linalokuja ni wivu. Wana wivu wa kijinga sana, na sio waongeaji, wana kawaida ya kumchokoa mwanamke, bi maana kumuonea wivu wa kijinga, afu mwanamke atapopaniki anakaa kimya. Ukichukua maamuzi sawa. Iko hivyo.
Sawa. Kingine tubaki kwa hapo kwa wasanii wetu.
Sawa.
Msanii wa kwanza ama mtoto wa kwanza wa Diamond ni Harmonize ambaye alimshika mkono na kumtoa, lakini tumeona imefika wakati hapo mambo yamekuwa tafrani, na kuanzia majuzi hapa tunaona mtandaoni kuna mashambulizi yakiendelea kati ya wawili hawa, mtu na mwanae, na hakuna amani kabisa. Hii unaitazamaje pengine, na tuone itakuwaje mbeleni?
Kinyota narudi pale pale. Nishajibu kueleza. Yaani ukitaka shari shari, mimi nikwambie kitu, hakuna mtu mshari, nyota shari duniani kama Nasibu. Hizo nyota zinapenda shari kupita unavyojua. Yaani Nasibu huyu tunayemuona sio huyu.
Nikuhakikishie hicho. Huyu ni mtu wa kuongea, ni mtu ambaye ukitaka shari yeye yuko vizuri. Ila nadhani chini yake na uongozi mzuri ambao unafanya unamsuti. Umeelewa vizuri, unamtengeneza. Tukiangalia namba ya Rajabu ambaye ni Harmonize, ni ya Rajabu. Rajabu ni watu ambao wamebarikiwa sana ukarimu, upole, unyenyekevu. Hawa watu wana hivyo. Ila ni watu ambao wanapenda kufanya mambo yao chini kwa chini. Sio, umeelewa vizuri? Sasa pale zilikutana namba mbili tofauti. Ni namba ambayo namba ya Rajabu, mimi nikwambia kitu, hakuna mtu anayemjua Rajabu au Harmonize hata katika kundi lake la Konde Gang. Hakuna mtu anamjua, si Mchopa, si Jembe ni Jembe, si huyu Mjerumani, si hata kina Ibra, hakuna mtu anayemjua mpaka sasa hivi. Nyota ya Rajabu inapenda kufanya mambo kimya kimya. Yoyote yule Rajabu ukikaa naye kuwa naye makini. Huwa anapenda kufanya mambo yake chini kwa chini. Sasa hapa alikutana namba ambayo ina ujanja ujanja, yani nyepesi na kukushtukia. Alikutana na Nasibu. Unaweza kukuta vuguvugu lile lilianza miaka mingi sana, sema watu wenye busara walikuwa wanafanya wanalituliza. Yaani hizi namba zilikaa mbili ambazo zinaweza zikasurvive. Rajabu inaweza kavumilia matukio na kuishi na mtu yoyote yule duniani mtata. Yaani mtu yoyote. Yaani bi maana hii namba hata ukiipeleka Baghdad huko kwenye vita vita inaishi, inaweza kujisuti. Lakini wakati huo inatafuta alternative ya chini kwa chini. Sasa basi inaelekea zile ule moto wake wa pumba wakati unakwenda, huyu bwana nishakwambia huyu ni mtata. Na namba yake inapenda kukuchunguza, inapenda kufuatilia mambo, na ikiamua kuchukua maamuzi inachukua maamuzi. Nyota ya Nasibu sio nyota ya kupuuzia, ni nyota ambayo unaweza kukaa nayo hivi ikakukubali Afrika inakufuatilia. Ni kwamba ina tabia ya utata, haina tabia ya kuapologize ovyo ovyo. Kwa hapa wakati huyu anafanya mambo yake chini kwa chini, huyu naye akawa anamfuatilia mdogo mdogo. Kwa baada ya kuanza kutokea ile pupu, battle zikaanza baina huyu nao wakawa tofauti hapa muda mrefu. Lakini kwa sababu nikwambia kitu kimoja, nyota ya Rajabu ni nyota ambayo ni nyota yenye kuapologize, ni nyota ambayo ukikutana naye mara ya kwanza, mtu yoyote akikutana na Harmonize kwa mara ya kwanza, wakikaa chini hivi wawili, utasema hakuna mtu poa kama yule. Lakini mtu ambaye anaweza kaja akakumaliza ndani ya dakika mbili tu, mtu kama yule. Yaani watu tuseme kama angekuwa kama vile kama CIA. Nyota zao zipo katika upande wa CIA, ni watu ambao wanapenda kukumaliza chini kwa chini, mdogo mdogo, kuja kushtuka moto tu umewaka. Yaani watu ambao mambo yao chini kwa chini. Kwa hiyo unakuta hata labda hata fulani zao za hapo zilianzia kwa sababu alikutana na nyota ya ujanja ujanja. Yaani automatic ikakaa na mtu mjanja, alafu yeye mpole, labda akaanza kuleta huyu kwa nini anaishi na mimi katika staili hii? Kuna kitu yule akaanza kumfuatilia. Kwa hiyo ni hivyo. Nyota ya Harmonize ni nyota ambayo yenye utaratibu, yenye ukarimu, yenye upole, lakini hakuna mtu yoyote anaweza akasema anamjua vizuri Harmonize kwa jina la Rajabu.
Okay.
Japokuwa tunaweza tukaja kuidadavua na majina yao wanaojipa yana nguvu pia. Yana nguvu. Kwa mfano Harmonize lina maana yake katika tasnia yake na lina nafasi yake pa kumharibia, pa kumuinua. Diamond lina nafasi yake. Alikiba ukimweka mbele ba pale nani Kiba lina maana yake pia. Kila kitu tutazungumza kama muda unaturuhusu.
Kwa hiyo hata majina pia yana maana kubwa.
Mimi nataka nikuhakikishia hata majina yao wanaojipa.
Ili tembo.
Tembo akijiita tembo, tembo itamtafsiri awe mkarimu. Yani yeye ni kule si mtu ambaye mtu akufuatia mambo yake chini kwa chini, awe ni mtu akuweka madukuduku moyoni. Lakini anapojiita jeshi awe mtata. Sasa jina gani kastiki sana, atapostiki ndio huko kwa maana bado ana majina mengi tofauti na Nasibu ambaye atajiita Diamond, ambaye yeye sasa yeye Diamond peke yake inamfanya awe msafi. Nitafutie hata rafiki yako yote anaitwa David afu mchafu. Nitafutie tu.
Oh.
Nitafutie rafiki yako yote anaanza na jina la D, au wewe mwenye jina la D jiangalie tabia yako, unapenda uchafu, unapenda usafi. Serious mimi nakwambia hivyo. Hakuna mwenye jina la D afu mchafu mchafu anapenda uchafu. Kuanzia wa ndani anapolala mpaka nje, labda tu akose fedha ya kuweza kujiweka smart ndani. Lakini hamna mtu ambaye ana jina la D afu mchafu. Wanaonisikiliza pa comment chini, hakuna mtu ambaye anaanzia jina la D afu mchafu. Girlfriend wake D au mke wake D, boyfriend wake D au yeye D. Hakuna mchafu, hakuna hicho. Kwa Diamond namtafsiria awe msafi moja kwa moja.
No. Kwa hiyo vimeendana na muonekano wake, umeona ile kujita wasafi.
Linamfanya awe msafi, yes. Kwa hata majina yana maana.
Ah. Okay.
Iko hivyo.
Amejipa Dangote lakini Chibu Dangote.
Tunaangalia litakalovuma. Litakalovuma, yani kwamba likamkaa yeye akalikuza.
Umeelewa vizuri? Bi maana kwa mfano kama wewe umezaliwa Esco, lakini tunaangalia kwa babako uliitwa nani, kwa mamako unaitwa nani. Si umeelewa vizuri eh? Yaani ukienda umamani unaitwa, lakini tunaangalia jina la kwanza kupewa, sio la kipaimara wala sio la ukubwa. Si umeelewa vizuri eh? Tunaangalia jina lako la kwanza kabisa ambalo kwa vile lile ni jina ambalo unaikuja nalo. Na Mwenyezi Mungu kama kakupa kalama ya usanii au ya kitu chochote, lile jina ambalo utakoipa kampuni yako, kama hapa SNS, ndio jina ambalo alobarikiwa nalo, kaja nalo yani kwamba wewe utakuwa mtu fulani mashuhuri au utakuwa mtu fulani na jina lako ni hili. Yani hakuna mtu anatoa jina, mwenye kutoa jina ni Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwa hiyo majina kwa sisi yana maana kubwa sana. Liwe la kwako, liwe hata la kupewa.
Yani kiufupi majina yana maana kubwa. Hii saa usiseme tu saa 2 mimi nitakuja, saa 1 mimi nitakuja tu, hicho unachokifuata na huo muda viko sahihi. Ndio maana utakuta wanasema da, wazungu sisi wanatupita sana kimaendeleo, sio wanatupita kimaendeleo. Alafu mdogo sema wanaenda na muda, ile imifuniko funiko sio kwenda na muda, washalijiwa hili. Lakini sisi huku kwetu utakalia anakufuru huyu, anaingilia mipango ya Mungu, elimu ndogo utasema hivyo. Lakini wenzetu kwa wazungu utasema wazungu wajanja sana, wazungu wanapenda kwenda na muda. Ile neno kwenda na muda maana yake nini? Wazungu wanapenda kwenda na muda, sio kwenda na muda. Kule wataalamu kama sisi wanapa kipaumbele au walishawapaga kipaumbele, wanajua nyakati za kwenda kudai, wanajua nyakati za kwenda kuomba kazi, wanajua nyakati za kwenda kumlipa mtu deni, wanajua nyakati za kwenda kufungua ofisi, wanajua sehemu ya kwenda kuishi na kukiki, anajua hichi ninachoenda kukifanya sehemu fulani nitafanikiwa, wanajua nchi gani niende nikainvest nitafanikiwa kutokana na jina langu na muda wangu na nyakati zangu. Hawakurupuki.
Kwa hiyo wazungu wamekuwa wako makini sana katika hili kumbe.
Wazungu wanazingatia brother. Umeelewa vizuri? Wanazingatia. Umeelewa vizuri?
Okay.
Wazungu wanazingatia sana. Nikisema wazungu mimi naamsha ngozi nyeupe nzima. Maana hata Waarabu, hata wa nani, hata wa nani. Wanazingatia hivyo vitu. Yaani Mungu amekupa uwezo wa kutafakari, amekutofautisha na mnyama ili uweze kutafakari na kufikiri. Umeelewa vizuri? Ila tu katika yale unayofikiria usimshirikishe ambayo vitu ambavyo yeye unahisi kabisa utamkosea.
Okay. Sawa. Niko na mimi namuitaga mchambuzi. Nimwite mchambuzi au Dr.
Au Dr. Piela Isa, daktari wao.
Piela. Dr.
Naam, Piela Isa.
Piela Isa anagusia vitu vingi sana hapa.
Yaani kwa mfano kama mimi na uwezo kutazama mchezo kabla hujachezwa nikakwambia, siwezi kukutabiria matokeo yatakuwa je, nitakwambia hawa leo watakuja na mchezo wa design fulani. Au sisi ile hapa tushinde na timu hii kwa vile kinamba tuko hivi, tucheze mchezo wa design fulani. Brother, mimi hata kama nitaambiwa Yanga waniite, Simba waniite, timu ya taifa waniite, bwana tunacheza mchezo huu. Tucheze mchezo wa design gani tushinde? Nikitoa wazo langu kutokana na hiyo timu isiposhindwa. Isiposhinda sijui, sitaki kuzungumza mambo mengi kwa vile mwisho wa siku mwamuzi ni Mwenyezi Mungu. Lakini kila kitu tunasema hata gorofa linajengwa gorofa 8, mtu anahakika hii sehemu nikijenga gorofa 8 na udongo huu ndio niliopeleka maabara, gorofa alivunjiki. Kwa hiyo anakuwa na uhakika sika kwamba anampangia Mwenyezi Mungu mamlaka.
Okay.
Alivunjika kutokana na elimu aliyokuwa nayo. Likivunjika sasa ni kadari zake mwenyewe Mwenyezi Mungu, anafanya na anaamua atakalo.
Okay.
Lakini kinamba mimi nishamaliza kwamba elimu yangu inaniambia hivi na kweli kifanya hivyo nafanya hivyo. Lakini wasomi wote wamekuwa watu wenye kupuuza. Mtu ana degree kake kamoja, ana ka PhD kake, usikia hivyo hivyo.
Okay.
Lakini behind the scene, mtaalamu sana kupiga simu, nike mambo sawa hapo.
Okay. Okay.
Lakini akija huku katika sura za watu huku,
Sawa. Umegusia pia mabondia hapo Mwakinyo, Twaha Kiduku. Hebu unaonaje hao? Hebu Hassan Mwakinyo, Twaha Kiduku.
Siko bwana, sio mchokozi.
Twaha amekuwa anamtaka sana Mwakinyo waonyeshane ubabe.
Mimi nikwapie kitu kimoja. Umeelewa vizuri? Kwa mfano, ichukuliwe sura ya Twaha iwekwe hivi mbele. Alafu ichukue sura ya Hassan Mwakinyo iwekwe mbele hivi. Alafu atokee mtu mwenye misuli hasa, apige ngumi tatu kwa Mwakinyo za uso. Apige ngumi tatu kwa Mwakinyo. Apige ngumi tatu kwa Mwakinyo na apige ngumi tatu kwa Twaha Kiduku. Atakaonyesha kupasuka na kupata majeraha makubwa ni Twaha. Kwa sababu ile nyota yake sio nyota ya kupambana. Sure, mimi nakwambia sishabiki katika hapo, mimi sishabiki kitu chochote. Mimi hakuna mchezo naogopa kama mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi naogopa sana. Namba ya Hassan ni namba kubwa sana, yani kuipiga mpaka i appreciate kwamba mimi nimepigwa, isikie kwamba mimi nimepigwa, ni kwanza ni namba ngumu. Alafu haipendi kushindwa.
Hassan hata kama mamake alomzaa anajua, simjui vizuri, lakini mtu ambaye kwanza apende kupelekwa pelekwa. Umeelewa vizuri? Apende kumnyenyekea mtu. Na anapoamua lake huwa apende kushindwa. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni mtu ambaye mgumu sana, ni nyota ngumu, tuseme ni nyota ambaye ina roho ya paka. Nakwambia mfano mzuri, Twa akae hivi na Hassan akae hivi. Sasa kama hawataumia, wote wataumia, lakini sura itakayoonyesha kuchakaa ni ya Twa, sio ya Hassan. Hassan ni mtu ambaye yani mwili wake automatically roho yake ina uwezo mkubwa sana wa kuvumilia matukio. Vibaya vibaya watu kama hao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikisema nani atapigwa, hata kama Twa anatakiwa ashinde, basi aina ya kazi msuli kweli kweli.
Kwa mbinde yani.
Yani kwa mbinde. Yani kwa mbinde kweli kweli, lakini uwezo mkubwa, asilimia kubwa sana ya Twa kupigwa inawezekana kutokana na nyota ya Hassan huwa haikubaliki kushindwa.
Okay.
Na hata timu yake nzima kuanzia yule kaka yake yule. Umeelewa vizuri? Yule kaka yake anakaa na Twa na mdogo wake kwa staili moja. Anajua kabisa yule akisema basi, jua basi kweli. Tuendelee kweli. Ni mtu apende kufagilia mtu. Na hata timu yake Hassan Mwakinyo ikitaka iendane naye, ifuate matokeo ya Hassan. Isipofuata hiyo I don't care. Yani yule yeye ni mtu ambaye akiudhiwa kaudhiwa, akichukua lake kachukua lake. Hata mkewe atakapoenda kuishi naye, kama atakuja kupata mke inshallah. Yeye ni mtu ambaye huwa hapendi show off. Huwa ni mtu wa matukio, kwamba hiki napenda, hiki sipendi. Hiki nilichokifanya kinatosha, kinatosha, usimpeleke peleke. Hapendi kupelekwa pelekwa. Kwa hiyo ni nyota ambayo ikiamua lake inaamua. Ni nyota ambayo ina maamuzi. Kwa hiyo hapa mimi katika nyota yangu kuangalia kama watapigana, nyota ya Hassan ina uwezo mkubwa sana wa kuvumilia, lakini imejaliwa. Yaani kule alipoenda ndio nyota yake inapotaka mambo ya nguvu nguvu.
Okay.
Naam.
Ameenda sehemu sahihi.
Naam.
Okay, hebu tulimalizie hili, nione unalitazamaje. Kama unakumbuka nyuma kulikuwa na mahusiano makubwa kabisa kati ya Mose Iyobo na Aunty Ezekiel. Kwa pamoja wakapata na mtoto, lakini tunaona ikaja ikawa tafrani, wakaja wakatengana, lakini pia tunaona pia kulikuwa na mahusiano kati ya Kusa na msanii Ruby, na wale pia wakaja wakatengana. Sasa tukaona tena Kusa amekuja kuwa na Aunty, umeona, alafu Ruby tena kipindi kile akasema yuko na Mose.
Ndio.
Lakini sasa hivi tunaona sasa Kusa yupo na Aunty Ezekiel, Ruby ndio hivyo tena, mashambulizi kati yake na Aunty, wanashambuliana sana. Sijajua hao unawatazamaje bwana mchambuzi?
Mimi sijajua anti jina lake kamili anaitwa nani. Sijajua bado jina lake anti anaitwa nani, wala Kusa jina lake kamili anaitwa nani. Ukija kwa Ruby pia sijui jina lake kamili anaitwa nani. Ningejua ningejaribu kuchambua, lakini kwa sababu unaifahamu, namfahamu Mose Iyobo anaitwa ni Moses yule, si ndio? Ehe. Nimwambie tu anti kitu kimoja. Yaani namba ambayo ina uwezo kuvumilia matukio mengi ni ya Mose. Ni namba ambayo haipendi kuongea, ni namba ambaye hata Diamond mwenyewe atadumu naye sana yule mtu, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kuapologize, ni pia anapenda kukusoma. Unaweza ukamtukana hapo akakaa kimya hivi, ukimwambia nenda anakwenda, na kesho utamuona anarudi katika nafasi yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo hata anti nisikongopee, amepoteza namba moja kubwa sana. Pia ni namba ambayo inabeba sana, ni nyota kubwa. Kwanza yenyewe inajimudu. Sisemi inajimudu vile kwa vile kuna Diamond, hapana, yani nyota ambayo yenyewe kwa peke yake inajimudu na inajiendelesha. Lakini pia inakwenda kumbeba tena mtu. Kama nilivyokuambia, nyota ya Ali ni nyota ya pili sasa hii. Nyota ya pili afu inakuja Zedi. Umeelewa vizuri eh? Kwamba sijajua anti anaitwa nani, lakini namba ya Moses niseme moja kwa moja, ukishindwa kuishi na Moses wewe ni namba tu ambayo ni hondo hondo ile. Yeye ni namba ambayo inaweza kalia kila mtu. Hajuti hata theruthi. Yaani Moses kama Moses namba yake waga kwanza I don't care. Ni namba ambayo hainaga habari. Kitu kama hicho.
Okay. Sawa, tunapiga story nyingi hapa, lakini pia unaona akigusia sehemu mbalimbali, umeona michezo, naweza akaelezea kwa namna hiyo, na nimemtafuta kwa sababu baada ya kuona uchambuzi wake ambao aliufanya juzi kwenye mchezo kati ya Taifa Stars na Congo, ule mchezo aliuelezea kama ulivyosikiliza kwa mara ya kwanza, nikasema pia kuna haja ya kuja kuzungumza naye. Ameweza kuzungumza vitu vingi na anaweza kuchambua kila kitu, kwamba nikimgusia chochote hapa anaweza
Mimi chochote kile, au hata wewe kwa mfano ukinipigia simu naweza kukuchambua kila kitu, naweza kuelezea kuhusu makundi. Sio hivyo nchi, kwa mfano kama kuna tukio limetokea, alafu labda serikali ikawa inahisi, hata katika mambo ya kiusalama serikali ikawa inahisi tunamhisi fulani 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 na fulani. Sasa ili uchunguzi ukamilike, inawezekana kuna fedha nyingi sana zikatumika kuwafuatilia watu wote. Umeelewa vizuri? Lakini naweza kwambia watu wote msiwafuatilie.
Tukio kalipigia huyu. Ila kwa sababu sasa ni nyota, uwezi ukamkubali moja kwa moja, mfuatilie, utamkuta haraka sana anavyoashiria. Uwezo pia ninao. Yaani wa kutambua hata wizi umetokea. Ukinitaja bana mimi ofisini kwangu nilimwacha fulani na fulani, naweza kukwambia mfuatilie mtu fulani. Kuna asilimia kubwa sana utaanza kugundua ukweli au viashiria. Yaani uwezo mimi ninao kumtambua fulani ndio kufanya hivi.
Okay.
Lakini pia ninaweza kutambua kundi fulani litakaa kwa sababu kuna tayari tabia makundi kuvunjika au kama hivyo watu kutoka toka, watu wanapenda kukaa bila kutambuana. Nikwambie kitu kimoja, kwa mfano kundi la waokokaji, wakimjua kabisa huyu anavuta bangi, unaweza kumchukua katika kundi lao? Hawezi. Kwa sababu washamjua kwa macho, wamemwona kwa macho. Kundi lolote lile ukitaka kulianzisha lazima mjuane kwanza tabia. Lakini pia katika ulimwengu huu pia lazima mtambue, lazima yani kundi letu lazima limzingatie mtu anujumi. Ndio maana wenzetu hapa wanatupiga bao ngozi nyeupe. Kuna watu ambao wapo ambao sisi huku kitaalamu wengine wanasema sio wana saikolojia. Hii hamna cha saikolojia, hamna cha nini. Hii ni zaidi ya mwanasaikolojia. Kama nikishakwambia mtu fulani mnamweka yeye, sawa mchukueni. Lakini mjue huyu mtu tabia yake iko hivi, huwa hapendi kupelekwa pelekwa hivi, sawa eh. Kwa hiyo tutakavyoishi naye hapa tu, akija tuishi naye hivi. Iko hivyo. Sikatai kwamba makundi yetu kuna watu msikae nao, kila mtu anaweza ukamchukua, lakini ukamjua tabia yake ya kiundani ambayo yeye hawezi kukutamkia. Kwa mfano hapa timu yenu yote meweza nikaichambua fulana, bosi wenu ana tabia fulani, na mkitaka muishi naye yeye anapenda hizi. Usipoenda huku mmegombana. Yaani uwezo wake nao kwamba kujua kuishi na bosi wako, kujua kuishi na mkeo, kujua kuishi na mumeo, kujua kuishi na girlfriend wako, mtarajiwa wako, kujua kuishi na ndio hivyo bosi, yani kujua kwenda kudai deni lako, kujua kwenda kumkopa mtu, yani hivyo, yani mimi na matilio mengi.
Okay. Hebu mzungumze ndugu yangu hapa Juma Lokole. Juma.
Juma 18 20. Juma ni mtu ambaye mbishi sana, hata WCB wanamjua, hata Diamond mwenyewe anamjua. Kwanza Juma anamlukaluka tu Diamond ya dakika 2 kwa sababu Juma si mbishi. Yani nyota ya Juma ili uishi naye uwe ni mpole. Yani nyota ambaye inabisha sana alafu inaenda kukubali mbele ya safari. Hata kikundi chao kile cha nini kile pale Mashamshamu, sio uko Mashamshamu. Dida ongee ili au yule nani yule aongee.
Idris.
Idris aongee. Juma ni mbishi, ukimweleza jambo wagana lazima apinge, alafu atakuja kukubali mbele ya safari. Yani kesho yake ndio utamwona kaja na kama kile kakikubali kile ulichomwambia, yeye anakwenda kwenda kukubali mbele ya safari. Lakini nyota ambayo ina ubishi sana. Alafu bwana Juma kama ananisikia, nyota yake ina bahati sana kupata riziki, ila ina matumizi mabovu ya kifedha. Yeye ni mtu ambaye akipata fedha, labda akiwa na milioni, kitu cha kufanya yeye anapenda kutuma. Yaani mtu ambaye fedha yake anapata fedha afa na kawaida ya kupoteza fedha katika mazingira ya ajabu ajabu. Sure, ananisikia na mzungumzo katika engo nzuri tu ya kusaidiana. Ni uchambuzi tu wa elimu ambao upo. Vitabu vipo tunavisoma, ila kutokana tu na uwezo mdogo wa kufikiria, basi tuna kawaida ya kumezeshwa vitu. Yani hatuisomi Biblia vizuri, hatuisomi Qur'ani vizuri, hatusikilizi wale wahubiri wanaijua dini vizuri.
Zungumza mengi sana. Nataka sasa Dr. Piela Isa.
Naam.
Watu pengine wanakupataje? Kwa sababu kuna mtu pengine amekusikiliza hapo na angetamani pengine mkutane, mzungumze labda kwa vitu fulani. Wao wanakupataje wa Tanzania lakini pia na ambao wako nje ya Tanzania?
Ni vizuri kutaja namba yangu ya simu au location.
Kama utapenda wewe kiusalama wako unahisi ni sawa.
Tatizo usumbufu, lakini okay. Dr. Piela Isa mimi napatikana Chanika. Ni mgeni sana machoni mwako, lakini mimi nadhani kama masikioni mwako inaweza kuwa sio mgeni, kwa vile kidogo ni mtu ambaye nashughulika sana na vipindi vya radio vya aina mbalimbali. Napatikana Chanika mwisho mwisho kabisa wa magari ambao wanapaita Msumbiji.
Yeah.
Ukishuka pale pamechangamka kama Ilala vile, kama Gongo la Mboto, lakini pamechangamka sana. Lakini usijali jua uchangamkaji wake. Kwa vile mimi ni mkongwe na kituo changu ni kongwe, ukifika pale ukiuliza dereva yote boda boda, ukamwambia namtaka Dr. Piela Isa, watakuleta mpaka ofisini kwangu kwa Dr. Piela Isa. Umeelewa vizuri eh? Mpaka ofisini kwangu. Na nambari zangu za simu ni 0658 77 95 40, 0658 77 95 40 au 0769 60 45 06, 0769 60 45 06. Hizo ndio namba zangu. Lakini pia Kwa kuwekelea mkazo hapo, kwa sababu inawezekana sio tatizo tu, inawezekana wewe umeniona na ukamwelekeza mtu labda hajaniona, anakuja kwa mtu ambaye hajamuona na ikafika pale juu ya umaarufu wangu, lakini akakutana na changamoto, umeelewa vizuri za kupelekwa labda sehemu nyinginewe. Ili ufike kwa Dr. Pyela Issa, hivi vitu lazima ukumbane navyo. Yaani ukiambiwa hapa ndo kwa Dr. Pyela Issa, kwanza kuna ukuta mmoja mkubwa sana. Yaani ukuta mkubwa sana, nadhani kama eka nzima imepigwa ukuta. Ukiona ukuta wa roborobo tu hapo sipo, au ukuta nyumba tu iko wazi hapo sio kwa Dr. Pyela. Lakini pia ni karibu na mahakama, kuna mahakama ambayo inajengwa mpya kabisa. Hata mtu kama bwana inaenda kule kwa Dr. Pyela Issa karibu na mahakama, ndio utakuwa umefika moja kwa moja. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unahitaji kumuelekeza mtu ili aje tu kuonana na mimi, kuzungumza kama tunavyozungumza hapa na ndugu yangu bwana Esco, SNS hawa, pia unaweza ukafika tukapiga soga zetu pale, ukajua yale ambayo yanakusibu katika biashara zako, unahitaji kujua wafanyakazi wako, unahitaji kumjua bosi wako kwa wema tu, umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Ehe, unahitaji kumjua mpenzi wako ili usimkere mtarajiwa wako ili ndoa iende, lakini pia kufanya fikra aina yoyote, lakini katika engo yenye kujenga, so engo yenye kubomoa. Mimi niseme tu kwa maelekezo hayo utanipata Dr. Pyela Issa, Baba Kambondoma.
Sawa basi, mimi nafikiri kwa leo inatosha. Karibu sana ndugu yangu, na kama utapenda kumtafuta basi mtafute.
Ndio.
Na okay.
Mimi niwashukuru sana SNS na nawafuatilia sana, niseme Mwenyezi Mungu awafikishe pale mnapopahitaji kwa uwezo wake.
Okay. Amina.
Amen.
Asante sana. Ni Esco, baki na sisi.